Kachonda kama zote baba.
Ah, babu chonda tamu.
Ah, uhakika. Ah, baba sikwambia mtu babu.
Ah, chonda babu, mimi naku.
Mizuka kama yote. Bila mafuta kwa oya, mimi hata jembe usipigise.
Ah, nakwambia.
Oya, ah. Oya mwanangu, alafu tupate demo sie. Kwani mpaka sasa hivi tuishi vipi mwanangu bila demo sie? Mambo yote yale tunaotizama itakuwa issue mwanangu.
Ah.
Oya, sasa tufanye michongo ya demo babu.
Poa mwanangu.
Napataje ni sasa? Tufanyie michongo babu.
Hamna shida, fresh sasa.
Oya.
Sasa jana.
Mwanangu jana mwanangu yamenisikitisha.
Hebu njoni hapa. Skuli leo mkwenda. Njoo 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 njoo. Usikimbie, rudi. Njoo ukae hapa kwanza. Si wala mumo. Chonde nyewe mwajua. Mwajua chonde? Leo nitakawatia adabu, leo nitakawaua leo hapa. Ni watoto wadogo nyie, badala ya kusoma skuli amba chonde chonde. Tuulizeni si watu wazima kuhusu chonde. Leo mkija leo chakula hamkipati cha usiku. Chonde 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 nini? Tuulizeni si watu wazima.
Na mzee vipi?
Naam.
Ah, mzee Kijiko naona una kelele, vurugu, mechi, mtindo mmoja. Hebu niambie kitu gani hasa wewe?
Ya mimi nilikuwa ndani, nilikuwa nataka toka nenda zangu msikitini hivi sasa. Nishavaa kila kitu. Lakini hawa watoto hawa wabaya kweli kweli. Siku hizi hakuna watoto, kuna upepo.
Ah, mzee Kijiko, sikiliza nikwambie, usiadalika na maneno yako. Hao watoto ni taifa letu la kesho. Wamekosea kitu gani?
Subiri kwanza, subiri, walilokosea tu wazungumza kuhusu mambo ya chonde.
Chote.
Watoto wadogo kama wale zungumza chonde.
Chonde.
Ehe. Naambia mambo kama hayo. Niulizeni mie.
Si hapa nje. Twende ndani tukazungumze.
Twenze tu ndani bwana.
Hayo mambo ya akubwa bwana.
Chonde. Ah, hatari mwanangu.
Ndio mambo hayo.
Kama siwaelewa hawa. Twende twende ndani. Twende ndani kwanza. Twende ndani.